Sasa wakati huo wengine nao na sala zao. Mzee mmoja alikuwa anakula miraa, alisema Allahu Akbar, miraa ikatoka mdomoni wake ikaingia mdomoni mwangu. Kweli sidanganyi, sidanganyi, siwezi kusema urongo. Hapa kuna altari bwana, siwezi kusema urongo ovyo ovyo mimi. Baba John ni mjema. Baba John njoo, kuna nyoka hapa. Baba John akasema mpige na chapati. Hai ingieni ngirana sena bai. Ona mambaje? Ah, father nenda nenda, una haraka nenda nenda. Mimi naitwa George. Na wewe? Mimi naitwa Mohamed. Ye Joseph basi na Mohamed ili apate muungamba. Mwalimu asema ah, basi pole. George atapewa chakula, lakini wewe Mohamed utangoja, ni mwezi wa Ramadhani huu. Alo kiamba kara nikifa Father Katana kafa father. Haya, nifoyerani nami bae. Kifo kina uchungu. Utajua kifo kina uchungu atakufa babako. Utajua kina uchungu atakufa mamako, mkeo, mwanao, ndugu yako. Ndio maana kifo kina uchungu. Hata kafa hanisirira. Machere kufa akanda kanda bado. Ambao huluka we. Atakafa hanisirira. Mafa kure kure hadafika homzini babu. Ndio maana kifa kina uchungu. Kifa kina uchungu kana madhe madhe bule hao. Kuna fadha mmoja kule Mabaya Nyundo alikuwa akienda kuzika namna hii. Sasa wale Wagiriama wakilia, mwanangu azafa, mchango azafa. Yule fadha alikuwa anasema, munalia nini? Munalia nini? Hii mambo ya kawaida. Munalia nini? Bora mimi Kigiriama kidogo. Munalira noni? Munalira noni? Kage kawaida. Basi wazee wa kanisa, jamani fadha na haraka. Lichani kurira. Fadha mnamchelewesha. Haya haya nyamalani asena haya. Bati mandanya mala vikara watanyamaza ili fadha aendelee. Siku moja ile fadha walizolewa watu wawili, ndugu yake mdogo huko uzunguni akaanguka na pikipiki akafa. Haya, ikafanywa misa basi kumsindikiza na kumwombea yule marehemu. Hakala tele mafadha wale ni anji yenye. Basi naye yuko pale, yule alifuata ndugu yake. Vile misa inaendelea, ule mzungu machozi yatoka. Akamwambia halolani anarire mzungu mapipi baso mitune. Haya ndio marisho azungu virya. Sasa ndiye ambaye mnalia nini? Mbona anarira naye? Kwa nini alilia yule? Kwa sababu kaka yake alikuwa amekufa. Lakini alikuwa akiwaambia mnalia nini? Hii kawaida. Hana kawaida ya hali hano. Kifo kina uchungu. Leo hivi George na ndugu zake na mama watafungua ukurasa mpya. Peter amelala hapa. Kifo kina uchungu. Sababu nyingine imetufanya tuwe hapa kumwambia Mungu asante. Mwenyezi Mungu akosee, usidanganyike. Mimi Father Katana ukosea. Mungu akosee, ufanye mapenzi yake, na mapenzi yake ni mazuri. Kazi ya binadamu ni moja tu, kumwambia Mungu asante kwa kila jambo. Ile jambo umelielewa, hujalielewa, isema asante. Mungu ni siri kubwa, ni fumbo kubwa sana. Anafurahishwa na mtu anasema asante. Sema amen. Si kunungunika, unanungunika nini? Kunungunika ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unampa na kila kitu Mungu azotengeza, unambera. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ilikuwa siku ya Ijumaa kama jana Yesu alipokufa. Siku ya tatu Jumapili Yesu alikuwa amefufuka, akiwa ni Bwana, akiwa ni mfalme, akiwa ni mshindi. Ndipo alipoambia mitume wake, enendeni kila mahali mkahubiri habari njema. Kitu gani Yesu anataka kihubiriwe? Kiini cha habari njema ilikuwa ni nini? Kitu anataka Yesu kihubiriwe ni kuambia watu kifo si mwisho wa maisha. Ukifa kuna uzima mwingine. Binadamu hafi kama mbwa na paka wanapokufa. Mapaka na maumbo yale ni mahayawani. Binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura yake. Akifa namna hii kuna uzima mwingine. Na hizo ndo habari njema zihubiriwe, watu wajue kwamba kifo si mwisho. Yesu anajua watu wanaogopa kifo, matajiri wanaogopa kifo kwa sababu wataacha ile mapesa waliyatafuta halali na haramu. Kuna kitu kikubwa kuliko pesa zako, ukaishi na muumba wako.
Yesu anajua wenye vyeo vikubwa, makina wafalme, makina malkia, wanaogopa kifo kwa sababu hataache vile vyeo. Kuna kitu muhimu kuliko cheo chako, uzima wa milele, ukaishi na Muumba wako. Na hizi ndio habari njema zihubiriwe kila mahali. Ndio kazi ya mapasta, mabishop kuambia watu kifo sio mwisho, kuna uzima mwingine. Hata masikini na bahomanye umukata tamaa, mwana ukashoma kuna chakula, usikate tamaa, angevumilia ndiye atapata uzima wa kare na kare. Na hizi ndio habari njema zihubiriwe, watu waondolewe katika uoga wa kifo. Hii ni siri kubwa. Mmesikia hapa wamemuuliza Yohana, tufanye nini tupate uzima? Tufanye nini? Askari amwambia, haya, msile magendo, msile nini, hatu wa customs zile madhamba, haya ukuwa na kanzu mbili mpe mwenzio moja. Amesema upendo. Upendo ndio kitu kibomu. Hakuna ataingia katika uzima milele bila upendo. Hata ukakesha kanisani lakini huna upendo na madharau, huingii katika uzima wa milele. Mulunguni kunangira watu wenye mahenzo. Kuna mfalme mmoja alikuwa hana mtoto, bibi yake naye amezeeka. Na wajua mfalme hapigwi kura, mfalme anatoka kwa mfalme. Sasa mfalme na mke wake wakafikiria, haya tumezeeka jamani, na hatuna mtoto, haya tukifa leo nani atakuwa mfalme? Basi wale wakafikiria, hapana, tuite watu kwa interview, na fuarehe atu fuape interview, yende kira ndiende kala mfalme. Na swali ni riri, eleza kinaganaga namna ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Ueleze namna ya kumpenda Mungu na jirani, ukikirafisho utakala mfalme. Basi watu wakajiandikisha, wakaja watu wengi, watu aina wakapatikana. Mmoja alikuwa anaitwa Kiberenge. Kiberenge naye ni mmoja shortlisted. Haya, Kiberenge vikara andakwenda kwa interview akaeleze kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Kiberenge alikuwa maskini, akajua kwanza ukivaa mitumba kule kwa interview ushanguka. Akaenda kuomba nguo. Bwana nimekuwa shortlisted bwana, naomba uniazime nguo zako na mimi nikaangalie kule. Akamwe wardrobe imejaa nguo. Haya, chagula johenzajo, chagua nguo unayotaka. Ule Kiberenge akaona suti nyeupe nyeupe zulu hata sini, akiamba ni hii yenyewe. Akaijaribu ikamvaa. Unajua hii nguo ya kuazima sangia inakufaa zaidi kuliko yule mwenye hiyo nguo. Yeye mwenyewe akivala hereza kiswa kigongoni. Ale Kiberenge pia kiklasma, akizilola hindo yenyewe ndakira interview. Akajua pia siku ya interview ni vizuri umeshiba. Si unaulizwa maswali wewe una njaa utaanguka. Akaenda kwenye kahoteli, jamani nikopesheni chapati na maharage. Nataka kwenda kwa interview. Niandikeni mahali nitalipa baadaye. Haya, siku imefika sasa ya kwenda kwa interview. Mfalme alikuwa anaishi mlimani, the palace. Haya, imefika sasa, Kiberenge amevaa suti yake nyeupe, yuapanda sasa. Kupanda namna hii, hapo chini kulikuwa na kizee kingine. Ah, bwana mkubwa, naipanda nenda kwa mfalme, naomba ikiwa inawezekana, mimi nina njaa sijakula siku tatu, kama unisaidie. Ndio chapati maharagwe ya kukopa. Si majaribu haya. Kiberenge akasema, kama kitu si riziki yako, haya kaa. Akatoa hii chapati maharagwe akampa yule kibabu pale. Vile yaenda sema, naomba koti lako, kuna baridi hapa. Kiberenge niyo koti ya kukopa nayo. Akiharalo koti akimpa yeye mtumia ile koti yake nyeupe akampa yeye. Akapanda sasa. Kwanza alikuwa ashachelewa, wenzake ashakuwa huko. Amefika mlimani sasa saa 10 kwa palace. Haya, umechelewa Kiberenge, askari akamwambia, lakini usifanye wasiwasi, wenzako ashaingia ndani. Lakini tukwambia hivi, unapokuwa umeitwa Harrison Kiberenge, usiingie hivi hivi, piga magoti ndio ingie namna hii. Jaribu tena.
Jeza loheri. Haya haya. Saa 10 Kiberenge ingia ndani. We fungo, akapiga goti namna ya kuingia ndani namna hii, mlango ukafungwa. Kuangalia. Anaona jamaa amvaa koti leupe. Haya. Haya. Yule asema Kiberenge ushapita wewe. Hili koti ni lile lako nilipatia pale chini. Sema amen. Na kile yale maharagwe ndio kipepa baka ndio pale. Mimi nilikuwa pale chini. Mimi ndio nilipa hii koti ukanipa haya maharage. Kiberenge ushapita mtihani wa kumpenda Mungu mara jirani. Makofi kwa Kiberenge. Kiberenge amepita. Wale wengine walidhania kumpenda Mungu mara jirani ni sala ndefu. Haleluya, nakupenda ajabu. Uluka kwani? Na umuchoyo una madharau. Hata ukacheza kanisani lakini kuthamini anzio una kiburi. Kangira kaizo uzima wa karara kare. Kiberenge watengeza kwa vihendo. Kumbe kumsaidia raha yeye ndiye mfalume kazi za umbora umasikini. Ndio Yesu anasema ni viwete, mabubu. Mkiona viwete na mabubu, huyo ni Yesu amejificha, msaidie, huyo ni Yesu. Wataka kumwona Yesu amba hapana, hapa hapa bale kuna wa Yesu hapo hapa. Mtoto kama hana school fees msaidie. Mmesikia vile George shule hii alivyoisaidia. Hivyo kufanya hivyo unamsaidia Yesu, unamtambua Yesu. Sema amen. Yesu yule mwanzo wa tabu msaidie. Kiberenge wakala mfalume aliangine makwenda kamba kumhenda mweloni nikusaya torire kamare urire na kuno muchoyo. Kiberenge wakala mfalme kwa sababu ndio ngira kumuhenza Mulungu na kumuhenza jirani. Tumsifu Yesu Kristu. Sasa kilichoko hapa ni kujiandaa, kujiandaa wakati wote, kuishi kwa upendo. Pale msalabani Yesu amemaliza kazi yote. Arofa msalabani Yesu warihamateni gosi bado uwe umtuwe ufune vitu. Mlasoma gika msalabani akirihamateni gehu bado wewe uende kwa imani, uombe msamaha, utumikie wenzio na uingie katika uzima wa milele. Bwana mmoja alisafiri safari ya meli kula mji uno kwenda mji ule mwingine. Sasa akaingia meli siku nzima, usiku iko ndani ya meli. Sasa afike ule mji mwingine. Kabla hajaingia kwa meli, alinunua biskuti za Britania na tupa ya maji akigula, akaingia ndani ya meli. Haya, sasa yuko ndani ya meli usiku uzima, yuko ndani ya meli, yoaenda yoaenda yoaenda. Asubuhi wamefika, watu wanaangalia tikiti sasa. Haya, anaangalia mkurugenzi, anaangalia, we Kiberenge ulikuwa ndani ya meli eh? Mbona kuja kwa mankuli? Ah, nilikuwa sina pesa. Ah, safari ndefu ya meli, chakula unalipiwa hapo hapo. Haya bejanzazesho utacha sana nzala karibe visho. Safari nyire, kila kitu kihari ahu, yo tikiti ya kwako inaria kila kitu. Mimi nateseka siku mwenga, mara ya kwanza nangira ndegeni mimi Father Katana nenda Jerusalemu, Baba Mtakatifu John Paulo anenda kuko, nikiangwa nende nikapige kayamba yangu inawario kayamba sena kabisa na igogo jira mautu mino Katana hii na chiro baba kira wako na mibela funa mautu na tikiti enda kuko Tel Aviv kuko Baba Mtakatifu anaenda kuko ukapige no kayamba na hirika Jerusalemu ilo chanzaro Jordan haro nikibatizo kayamba yangu yo mona area. Haya bebo ndegeni mara ya kwanza simanya virisho zaika Roma Nikola ya kwangu tototo smart. Haya be haya chakula kina boss wa beguna tumanaria manaria mino makiza namba no thank you I'm okay. Oh! Hai natazeka haya rikukuru na kila rikuku bai haya no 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 okay I'm okay.
Sasa wajua hawa mafadha wanapendana sana. Mmoja akawa kule kando, akaona yule father ni mgonjwa nini? Hataki kula, anasema no thank you. Akaja hapa, Father, what is happening? You don't want to eat? Kaambia no father, I don't have the money. Anaamba your ticket cutters for everything father. Wewe. Nikishutuka. Demi kuku hiki kila na chips. Leteni hapa. Kaida sino uchimino alasikio na hapa te glasi mbili za wine. Pesa zangu zende za bule kwanoni. Nafika Jerusalemu na maruweruwe toto kama arebe hata sina wasiwasi bule. Glasi mbili za wine sema utototo gari. Sino ala na utata siku hiyo ka vigara. Pesa zangu ziko zende kijinga kijinga kizezeze. Tikiti Yesu amarigiza kila hatu arofa msalabani. We bado unavaa mahirizi. Bado mabudu mashetani, utajiri wa kishetani. Yesu amemaliza, njoni kwake. Kwake ndio maana aliacha sakramenti ya kitubio, sala ya toba. Ukianguka mwambie, naye atasema kila kitu. Unaona mtume mwenga akavala tasbihi kisha kuna vala pengu ha. Amevaa tasbihi pepe hapa na hirizi. Nikiwaambia mzee, what is this? Sasa una msalaba kare hana wa Yesu tasbihi sabatino. Sinatosha tasbihi mfa tasbihi. Hipi mataka kapingu ni kanini? Anamba naamini Yesu ndiye mwokozi wa kwangu. Ipingu ni kaka nikakosi kapangu. Kumbe Yesu ni mwokozi alachona kakosi kangine una kakoli katite. Ndio ili apingu amba. Yesu msisanganye mautu. Yesu agonya kazi msalabani. Unaona? Warihirwa. Hachache nende na nzala kwa Yerusalemu. Kala sio fadha kunilachiza. Hai, kwata uwe nawe. Wagonya Yesu enda kwakwe uria malupulupu. Mulungu anakuhenza. Tuwe tayari wakati wowote. Tumeambiwa hatujui siku wala saa. Peter, Mwenyezi Mungu amemuita. Juzi Mheshimiwa George aliposema Father Katana, rafiki yako Peter ametuacha. Halafu George akaendelea, baba alisema akifa Father Katana muiteni aja kuhudhuria misa. Huyu ni watano, huyu ni watano watu kusema nikifa mwambieni Father Katana. Lakini wale wengine nishawaambia hapana, museme hivi, na kama nimekufa na Father Katana yuko hai aje. Ukisema aje kwa kafe Father Katana. George amba wamba iye ukifaze. George haya ni vivi pai. Na ngine musikire. Kala mzahuma, kala mzamberana yenu. Ambeni haya uzenda visho. Beamba kala zafa na Father Katana chere moyo. Haya mwambeni aje. Alo kiamba kala nikifa Father Katana kafe Father. Haya nifoyerani nami bae. Wafijo nikaenza nyosini mumanye kukala lugha ndo hiyo. Kama Katana yuko hai aje. Kala wa Father mfoyereni angireka iza uzima akarenda kasema amen. Kwa hivyo George nashukuru zamina namba hangu za mpaka nifike hali yaho nikamzike Peter wewe. Kwa sababu wala giza akifa kambile kala Father moyo vile beti chere moyo zire. Mtu akwa kulagiza benyo kahani. Wala na kazi nyingine nikamba kibaba George wakili mheshimiwa naza nigonye teni. Enda salama Peter huvoyere nasi haya tototorenye. Tuwe tayari wakati wote, hatujui siku wala saa. Mimi nilisoma kule Dar es Salaam, Tanzania. Sasa kwenda Tanzania lazima upitie pale Mwembe Tayari. Magari hayo yalikuwa yanaitwa Tamti. Magari gatamuti ganaenda Dar es Salaam. Asubuhi moja naenda Dar es Salaam, nikaingia hilo ligari, haya laenda ligari. We, karibu na Tanga ile gari katika steering road. Kumbe hii gari katika steering road inaenda kule inakotaka, siku na wewe. Beri gari rachenga minazi ho Tanga linaenda kwenda kuchenga minazi. Roho beza kaluka kare vivi. Wewe unafikiri gari imekatika steering road na inaenda kule ambako hutaki. Na Tanga ina minazi mingi barabarani. Nakwambia ni gari ni basi la chenga minazi namna hii. Likaenda likaenda karibu kuingia mtoni.
Wazee kulikuwa na gogo limewekwa hapa. Mwenda wazimu jana yake alikuwa amesukuma gogo akaleka hapa. Kumbe litakuja kutuokoa. Gari yetu ikasimamishwa na ile gogo. Watu wakasema mna bahati nyinyi, mwenda wazimu jana alisukuma ile gogo, kumbe mtu huyo atakuja kuzuia hii gari isingie mtoni. Basi vile gari yaenda yasenga minazi, ndani ya gari kila mmoja alikuwa na maneno yake. Haleluya, Bwana mwema, nisamehe mimi we, nisamehe oye. Mimi kama niko katika hatari, sala yangu ni moja, ni Bikira Maria tu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako mbarikiwa. Sasa kama mambo yakizidi, mimi huongeza spidi hiyo na kuamkia Maria. Asikie mapema huyo Maria, sio mwenye kutuombea. Basi pole pole mwisho nakuamkia Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu, nakuamkia Maria umejaa. Sasa wakati huo magari ya zamani kulikuwa na chuma pale katika ile babasi, na vile mdogo dogo nikashika ile chuma na le wale wa viraho, na kuamkia Maria umejaa neema, Bwana yunawe, umbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako ambarikiwa. Maria mtakatifu mama Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa kufa kwetu. Amen. Sasa wakati huo wengine nao na sala zao. Mzee mmoja alikuwa anakula miraa, alisema Allahu Akbar, miraa ikatoka mdomoni wake ikaingia mdomoni mwangu. Kweli sidanganyi, siwezi kusema urongo. Hapa kuna altari bwana, siwezi kusema urongo ovyo ovyo mimi. Nishaanza miraa mara moja. Ina kasatsu kidogo. Haya utatupa saa ngapi? Na amesema Allahu Akbar. Takiri chambola changira mdomoni mwangu. Nami zakare. Hesabu kuihenda kale tite. Sidari loheri, sijakula tena tafadhali, munielewe. Lakini tanata tanamiza. Jamani, msingoje paka kuna shida ndio kuomba. Tuombe wakati wowote jamani. Mambo ni mazuri, yantulia, tuombe. Haya yakiwa yamechafuka tuendelee kuomba. Tumsifu Yesu Kristu. Haya ni kuishi vizuri na wenzio. Vizuri na wenzio. Mnaona hizi tumbo za kina mama, hawa mama walioko hapa, hizi tumbo zao, hizi ndani zao, hizi mnazoziona wakina mama wote, hizi ndani zao zina miujiza. Ndani hiyo moja inaweza kuzaa head teacher. Tumbo hiyo moja. Tumbo moja hiyo ikazaa mgema. Ndani mwaka visho. Tumbo hiyo moja ikazaa wakili, tumbo hiyo moja ikazaa governor, tumbo hiyo moja ikazaa wote wale manager. Haya basi, kuna mama mmoja tumbo lake alizaa manager, halafu akazaa mgema. Sasa yule bibi wa manager ni wale wachoyo, madharau ya wazi. Watoto wa bibi bwana mume mkubwa akija kwao, haya mama anti, tuna njaa nini na nini, jana mlikuwa hapa, huko kwenu hamuli. Anawafukuza wale watoto, hakuna chapati huko, hakuna chochote, ndagaa. Anawatukana vipaka nyinyi, vijibwa, anawatukana tukana. Siku moja ile gari nyumba huyu mama aliolewa na manager kule chini, asubuhi moja kukawa na nyoka rizo karibu hatari na kirefu, nyoka mbomu. Haya nyoka tie. Mara akasema Baba John ni mjema, Baba John njoo, kuna nyoka hapa. Baba John akasema mpige na chapati. Sema mna chapati, mpige na sambusa ama skati ama dera, mpige ni nayo nyoka. Lakini Baba John alikuja akampiga nyoka akafa. Nauliza, yule mama ile barua madharau alisoma hakuisoma? Nasema yule mama ile alisoma hakuisoma? Wacha madharau mamangu, wacha madharau. Huyo unamdharau utamuhitaji sasa. Hiyo ndio dunia imeumbwa. Wacha ukorofi korofi kwa mwenzio, hai bekumpiga mwenye nyoka kafa. Na michapati yenu na maderage yenu na masikate. Alikuja yule Baba John akampiga. Imjue kwamba kila mmoja anahitaji mwenzake. Mungu ndio hatuhitaji sisi, lakini tunahitaji Mungu na jirani yetu tunahitaji wenzetu. Mimi mnaniona mimi sasa hivi, mimi Father Katana nilimjua Peter huyo kitambo. Mimi na miaka 46 kama padi sasa. Nilipata upadirisho kule Malindi Cathedral mwaka Tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 76 saa 6 dakika 6 ndiko ikaekwa mikono na Bishop Butler. Sasa mimi na miaka 46 kama father. Nimeketi kule Bamba miaka 10. Kule ambako Father Mtenze sasa ndiye paroko wa Bamba kuanzia kesho. Na keresi yao miaka 10. Sasa siku moja nataka nimwambie nyinyi, siku moja mimi natoka Bamba nenda Mombasa na pick up yangu, naenda na mwalimu wangu anaitwa Raymond Kazungu. Yeye kijana mmoja Raymond. Ni miaka ya kwao. Basi tunaenda na pick up yangu, kufika Mariango nikasimamishwa. Haya father, lifti. Kwa vile na haraka haraka nikaeka zile wipers wa na haraka. Nikamwambia, nikapita nikaenda. Nilienda kipindi kidogo, sijui mvua itoka wapi huko Bamba, na huwa saa ingine mvua ina shida. Beki ipi baingu mula ikanyesha mvua ajabu. Nikasukuma bila piki yangu mpaka Msingini. Haya, wena mwalimu naye Mondi naye mwalimu naye azaonda onda zefa za Katana. Haya, gari iko kwa msingi sasa, haitoki. Kusukuma haiwezekani. Wale niliowacha kule walikuja pole pole. Pole pole, pole pole hata hao. Afadha wetu ingia ndani ya gari tukusukume pole. Kuingia ndani ya gari wakasukuma nikatoka. Nikamwambia hai ingieni ngirana sena bai. Una mambaje? Father nenda nenda, una haraka nenda nenda. Ngirana sena sina haraka vijo nani? Beta ni noni hizo. Tafadhali father hataki mchezo eh? Nauliza father, ile barua ya madharau alisoma kuisoma? Alisoma kuisoma? Kuna father na fala. Hao ni mafadha wote. Lakini ukifanya ujinga ujinga umekuwa fala. Nishakuwa fala mara moja. Hayo umewaacha na umewahitaji. Sema amen. Ningewabeba wale. Haya mbona nabakisha baki. Enda father, kuna wasiwasi, nenda. Nenda haraka zako. Angirani penda ni noni hizo asena. Father, ile barua ya madharau, Father Katana alisoma kuisoma? Alisoma barua kuisoma? Nishakuwa fala mara moja. Lakini sasa ni father. Usidharau mwenzio babu. Wamdharau huyo waja kumuhitaji. Haya, father mzima wacha mtu. Haya, mbona huwezi tena wangekasirika wangeacha hapo hapo. Na wakanionyesha kwamba nitasoma somo. Hivyo ndio dunia ilivyo. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Na saa zote tusimuone haya Yesu. Tumkiri Yesu. Wakati wote tumkiri Yesu. Usimuone haya Yesu. Yesu anasema mkinikiri na mimi siku ya kiyama nitawakiri. Nitaunga mkono, nitamtambua. Na umkubali Yesu. Usiwe kama wale mabwana wawili. Kulikuwa na George na Joseph. George na Joseph. Haya manenda manenda manenda. Mara George na Joseph wakaona msikiti uko pale. Wakasema twende pale tukaombe chakula. Unajua hawa ndugu zetu Waislamu wana nguzo ya imani, nguzo ya kusaidia wenzao, nguzo ya ukarimu. Hawa Waislamu kwa ukarimu we kabisa, wengine ndio wakarimu kabisa. Ukitaka uje ni wakarimu, unajua kama unaenda Nairobi pale Taru, Mackinnon Road kuna misikiti pale Emali. Ukifika pale una njaa, ndugu yangu utakula ushibe. Nilivijaribu nikaviona. Mara mara roho mazo ukiingia roho jeruna nzala kwako unareo kuhe. Sasa George na Joseph wanaenda sasa wana msikiti. Haya haya. Ndio kafa wari hali yao. Wakafika pale msikitini. Haya. Mwalimu akauliza, haya mna nini wangwana? Ah, ni njaa, njaa. Oh, haya basi siketini pale. Abdalla, Abdalla njoo bwana wahudumie hawa. Abdalla akaja. Haya mtakula nini? Ah, ikiwezekana pilau ya nyama tulipesa kitambo. Haya ngojeni hapa. Abdalla alienda. Huyu mwalimu akaenda kuuliza, haya wangwana majina yenu mwaitwaje? Mwingine akasema, ah, mimi naitwa George. Na wewe? Mimi naitwa Mohamed. Ye Joseph Adabashati na Mohamed ili apate muungamba. Mwalimu asema, ah, basi pole, George atapewa chakula, lakini wewe Mohamed utangoja, ni mwezi wa Ramadhani huu. Mwezi wa Ramadhani.
Muhammad kuma mwezi wa Ramadhani. George wagerwa akiristo ye Muhammad were ndio Joseph. Atibongira iba namba mi George, mimi kitabashaje nitwe Muhammad. George akimwamba bonda abadishazewe siku ya kiyama kwa sababu Yesu anaza na male sababu kale rahisi nawe. Alomwambia haya jina lako George, haya na Muhammad, utangoja kwa sababu mwezi wa Ramadhani George atapewa, lakini utangoja mpaka jioni. Wakosa Mungu ile Yesu mtambue wakati wote, watu unaofaa haufai mtambue. Wakosa kuria ye Josefu kwa ambati ni Muhammad. Be Muhammad kumanya mwezi wa Ramadhani buni Muhammad muunga iye. Tuwe tayari hadi usiku wala saa. Na duniani hapa usihukumu mtu. Haya, nyinyi mlioko hapa, hukumu na mmoja ni Yesu Kristo peke yake. Atakapoteremka kila mmoja atahukumiwa hapa. Hakuna haja kuhukumu mtu mwingine. Haya, yule andasha hata zokohe. Na manya yo bandasha jobu, si kazi yo bule babu hiyo. Kazi haha ni kumvoera mwanzio, kala fifi akaleshe to zauwe. Lakini angine huna tabia mbimbi kumhukumu mtu mwanzio. Iye joro jona iye. Andasha ya tamani, si vijo bule. Mvoere mwanzio akale muzo zauwe ili naye angire kaizo uzima wa karna kara. Mwikala makanisani voera nzio, usimhukumu mwanzio. Hukumu indatengezwa ni Yesu Masihi hakeye. Ndo hundapiga mlolongo, kila mtu agere haki ya kwako. Siku ya kiyama hakuna cha tajiri, hakuna cha rangi, hakuna cha wakili, hakuna cha hani, hukumu inakidhishwa. Ndio maana Binihare waimba kiama, Mulungu mwenye wapanga uko moyo ndailaza kukoa herabe siku ya kiyama, uhuru wa masikini mnatse kama tajiri. Mulungu yonda hukumu bila kujali rangi, hakuna wala kili wala jaji kupinga hukumu. Siku ya kiyama kule shimo la tewa kuna watu hawana makosa yote kabisa, walionewa. Lakini siku ya kiyama hakuna hivyo, hakuna onevi. Yesu mwenyewe atasimama atoe hukumu bila kujali. Mulungu mwenye wapanga ukomoyo ndailaza kukoa hera. Siku ya kiyama uhuru wa masikini mara seka matajire. Mulungu yunda hukumu bila kujali range, hakuna cha wakili wala jaji kupinga hukumu. Habari za musaliti wa rating mapinduzi kadimile kufao kulas urunya ayo kariza siku ya kiyama undasagu raisi wa jahanamu Maroko unga mkono mkapango viongozi hayaho mama mateso siku ya kiyama bei kwa visho mukome na kukoma si andasha andasha hani lole la rako ruto kujuma siku hiyo tarumbeta tarira pangolo tongolo tererere haya huku ikisishwe vikali hakuna chahani, hakuna chahani, kunapigwa mlolongo hukalangwe tahuma ile jerijeri. Mulungu mwenye wapanga huko moyo ndailaza huko hera be siku ya kiyama horo wa masikini madatse kama tajiri. Mulungu yonda hukumu bila kujali range, kuna cha wakili wala jaji kupe. Haya habari za saliti ya repa mtembeze kadimile kufaulu kulaza huru wanyayo kariza siku ya kiyama itagulula isiwa Maroko unga mkono mkapangwe viongozi. Haya mama ni bini hare beiye akalakwe watamu kausoma sana silala hulatila maira. Haya